Hii ni mojawapo ya zile kesi ambazo tuliambiwa kwamba zimeachwa, zile kesi za kusumbua watu bure. Tuhuma ya iliyopo mahakamani inasema hivi, huyu askofu ameambia wananchi kwamba wakiwa nani hii muwa nani hii. Hilo ndio kosa. Wakiwa nani hii muwa nani hii. Sasa kwa mtu wa akili ya kawaida kabisa ya kibinadamu mahali popote, ukimwambia kwamba aliyesema ukiwa nani hii muwa nani hii amekosa, atakwambia kwani kuwa nani hii ni kitu gani? Ni kitu gani? Anadaiwa amesema hivi, si mna majembe na mna mapanga na mna visu, wakiwa nani hii muwa nani hii. Hiyo maana yake wakiwa nani hii muwakate mapanga, majembe. Mtu akisema mkiwa nani hii muwa nani hii, maana yake anasema muwakate kwa majembe au muwachome visu. Kesi isiyokuwa na kichwa wala miguu, kesi ambayo lengo lake ni kusumbua watu tu, kutisha watu kwamba ukizungumza tusiyoyapenda sisi tutakushtaki, hata kama hakuna akili kwenye hiyo charge sheet. Ndicho kilichotuleta Singida. Na tuliambiwa na rais na ile tume yake ya wazee ile ya majaji ya ma IGP, walituambia kwamba hizi kesi za kipuuzi hizi zitaisha. Inaelekea hazijaisha. Leo mimi nimesafiri Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam ili kuja kuambiwa kwamba hakimu hayupo. Fikiri katika zama hizi za teknolojia tungeweza kupata taarifa kwenye simu zetu kwamba kwa wenye kesi Singida wiki hii hakimu mkazi hayupo. Tafuteni utaratibu mwingine wa kufanya nini, badala ya kuingiza watu gharama kutoka Dar es Salaam kusafiri kuja mpaka Singida ili tuje tuambiwe kwamba hakimu hayupo, nendeni. Kwa haijaendelea. Hakimu akisema unasema hewala. Tumesema hewala. Tutarudi tarehe 28 mwezi ujao. Mara ya kwanza katika miaka zaidi ya 7 kuwa sahihi zaidi. Kwa ni mapenzi yangu nisiwe nasimamia hizo kesi, zisiwepo, ili nisiwe na hangaika kuja kusimamia watu kwa kesi za uonevu huu. Kama ingekuwa mapenzi yangu watu waache kuonewa, waache kufungwa wala miguu, ili mimi nifanye kazi nyingine na muda wangu. Muda wangu ni mdogo sana na makazi mengi sana, badala ya kuja kupotezewa muda na mkiwa nani hii mwana nani hii inaitwa ndio kosa. Kwa hiyo nitalazimika kuwatetea wakishtakiwa kwa sababu Machumu kijana wa Maximilian Kadutu au kwa jina lingine Askofu Mwanamapinduzi, mnamo tarehe 3 Juni 2024 katika eneo la soko la zamani, katika viwanja vya soko la zamani, eneo la madukani, kijiji cha Ibaga, kata ya Ibaga, wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida, wakati akihutubia wananchi wa kijiji cha Ibaga katika mkutano wa kisiasa, alichochea wakazi hao wa Ibaga kwa kusema maneno yafuatayo. Maneno yake sasa hayo yanaitwa ya uchochezi, sawa? Yanasema, unaweza kukosea njia wakati wa kwenda, lakini huwezi kukosea njia wakati wa kurudi. Mesha ifahamu njia, walichofanya 2019 hakitajirudia. Wangapi nyumbani mna majembe? Wangapi mna visu nyumbani? Wangapi nyumbani mna panga? Sasa mimi nawaambia hivi, kama kupitia polisi, kama wakirudia tena katika uchaguzi ili wapitishe wanayoyataka wao, haki ya Mungu safari hii Haya majembe yatakuwa na matumizi mengine. Wakiwa nani hii na nyie mnafanyaje? Mnawanani hii. Hiyo ndio kesi inayomkabili askofu. Amesema watu wapigwe hapa. Amesema watu wakatwe mapanga hapa. Amesema watu wachomwe visu. Kwani kazi ya mapanga ni kukata watu tu? Mapanga hawezi kakata kuni. Kwani majembe?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.